Black G, ngoja nimpe nafasi aweze kuwasalimia, na mnamfahamu sana, ni mtu ambaye amesha kuandaa mashow mengi sana Burundi, amesha kuleta Diamond, WCB nzima. Ngoja nimpe nafasi. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzima?
Niko vizuri.
Kwa wale sio kufahamu vizuri, we ni nani?
Ya, mimi naitwa Anzo Mafia Mnyama, ukitaka kuniita nite kubwa la maadui.
Kubwa la madui kwa nini?
Mimi si mtu wa fitna.
Bwana hongera sana kwa video yenu. Naona ni kitu kabisa, video ambayo ina quality, video ambayo ina image nzuri nzuri sana na mmeenda location nzuri nzuri tofauti tofauti. Tulikuwa tunataka kujua vipi, kwa nini mmemchukua Black G? Alikuwa na muda mrefu amelala kimziki na mkaamua kumchukua, amemtengenezea video nzuri, location nzuri, yaani kila kitu kimeenda shule. Kwa nini mmemchukua Black G wakati kuna wasanii wengi Burundi wanafanya kazi na kazi zao mnaziona, hamkuwachukua wenyewe mkamchukua Black G?
Ya, Lake Entertainment iko kwa ajili ya kuendeleza mziki au burudani nzima ya Burundi. So kumchukua Black G haimaanishi ndo tumeishia hapo. Lakini Black G ni mmoja wapo ambao vigezo vyake vimetosheleza kuwa na sisi. Ya, kuwa mmoja katika familia yetu.
Ukiongelea vigezo vyake, na maana vigezo gani? Kuwa Mswahili au kuwa na anaweza kuongea Kiswahili vizuri, kwa sababu kuna wasanii Burundi hata Kiswahili ni jambo. Basi
Amna, nikizungumzia vigezo maana inamaanisha ya kwamba talent yake iko vizuri, heshima, adabu. Yani ndo in short namaanisha hicho. Sijazungumzia kwamba nachagua sijui yule anatokea huku, yule anatokea huku, hamna. Yeah.
video yenu imewakosti bei gani?
Kiukweli ningekuwa maskini kutokujibu hilo swali, lakini sababu ndo ushanigusia. Video yetu haijachukua chini ya dola 3,000. Yeah.
Na vipi kuhusu kuchukua wengine wasanii, mnapangilia lini kuweza kuchukua wengine wasanii kwenye management yenu?
Soon tu, lakini hatuwezi kusema ni lini au ni siku gani, lakini nadhani insha Allah soon mtajua nani ambaye anafuata.
Na katika management yenu inaweza kusema ni msanii wa pili kama sijakosea. Kuna Kebby, kuna hata pia yeye.
Unauliza katika wasanii ambao washagapita kwenye Lake Entertainment au kwa sasa ambao wapo?
Kwa sasa ambao wapo kwenye let.
Tuko na wasanii wawili. Yeah. Tuna wasanii wawili ambao ni KEBBY Boy na Black G mwenyewe.
Vipi kuhusu kuchukua msanii wa kike?
Katika mipangilio yetu yupo msanii wa kike, tutamtambulisha soon, bado yupo chini ya carpet. Yeah.
Na vipi kuhusu kumfanyisha show wakati ni msanii ambao watu wamemisi sana? Wengi waliweza kumjua kipindi kile akitoa Babiri Babiri na nyimbo zingine za kwake nzuri nzuri tu. Na vipi kwa sasa nyie kuhusu kumfanyisha show, maana wafanzi wa muziki wa Burundi wamemisi sana.
Kufanya show ndio tutaandaa, lakini tunajua show inaenda na target dadangu, show inaenda na target. Alafu kitu kingine usisahau, Lake Entertainment ni wafanya biashara. Sisi tunaangalia na biashara. Tukiona target italipa biashara, sisi tunadondoka tu. Yeah.
Tunashukuru sana Mafia kuweza kutupa na muda kuongea. Labda kitu ambacho sijaongelea unaweza kuambia mafanzi wa muziki wa Plus 257.
Ya mafanzi wa mziki, hususan kwa wale ambao ni mafanzi wa Black G, wategemee mziki mzuri ambao unafuata. Sababu bado hatujalipa deni la Black is Back. Bado tuna mashini kibao sana mwaka 2019. Mtaenjoy sana. Yaani ni bomu after bomu, bomu after bomu. Kuwa nasi kabisa.
Na nimesahau kitu kidogo, tuliona video yenu imetoka tu ikapigwa Wasafi TV. Vipi?
Unajua watu wengi walijiuliza sana kwa nini mnetoa nyimbo leo baada ya siku mbili ikapigwa Wasafi TV, au sababu karibu ambao mko nao. Nikwambia hapana. So Wasafi TV au TV zote kubwa kubwa zinaangalia vigezo, wimbo na quality ya wimbo. Kwa hiyo ni mmoja ambacho ilifanya wimbo wetu utusue kwenye Wasafi TV. Ubora wa video na uimbaji wa mwanamuziki wetu. Yeah.
Nashukuru sana Mafia kwa kuweza kutupa na muda na kuweza kujibu maswali yetu. Nadhani wafanzi wa muziki mlikuwa na vitu vingi vya kuweza kusikiliza kutoka kwa Mafia. Mnaweza mkamfollow Instagram ni Mafia Anzo na mkaweza kumwandikia vile ambavyo mnakitaka akawajibu, au sio?
Pamoja sana niko na mtoto wapi wakati mtoto wa kiume asha mafia?
Ya unaga maringo.
Mafia gani alikuwa na maringo?
Bana, nashukuru sana, endeleeni tu kusubscribe, muendelee kulike na kucomment, na video nyingine, interview nyingine zinakuja nyingi za wasanii. Silali, niko pamoja nanyi wafanzi wa Plus 257 na watu ambao wanapenda muziki mzuri, au sio?
Oh. Msomi lazima ametuelewa. Hatufanyi fanyi tu, Msomi tuelewe basi.
Alafu kuna kitu kingine kinazingua kwenye huo muziki. Wewe kama manager ambao unafuatilia muziki karibu karibu, unaweza kushauri nini mafanzi wa muziki?
Ndio. Mafanzi wa muziki kwa ujumla, mafanzi wa Burundi Msipendi kuchagua huyu ni msanii alitokea wapi, huyu ni nani, huyu ni nani. Wasanii wote ambao wanafanya vizuri tuwasapoti, na ambaye mnamwona kaenda wrong, kama kweli uko msanii wa kweli, uko fans wa kweli, mchukue, mfuate karibu, mbona uko hivi na hivi na hivi, ulipoteza mwelekeo. Lakini sio kumtupiga vijembe vijembe hapa, ujenge ule ule timana. Kama fans wa kweli unampenda msanii wako, mshauri kizuri, anapokosea muelekeze.
Au sio? Asante sana Mafia.
Pamoja sana.
Bwana, tukutane kwenye interview nyingine. Nawapenda.